Askofu kutoka kaunti ya Kiambu awazuia gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Bwana Koti Moja Jonathan Bii. Mwendani wa Rais Ruto Oscar Sudi pamoja na wanasiasa wengine kutozungumza kanisani eneo la Kiambu County. Karibu ni kufafanulie kwa undani zaidi tuelewe mbona kanisa liliweza kuwazuia wanasiasa wasije wakazungumza kanisani eneo la Githunguri, Kiambu County. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo, wapenzi watazamaji. Please piga subscription, ita wenzako, tuendelee kujenga kituo chetu ambacho kinapashana. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii, jinsi ambavyo nilikufahamisha Oscar Sudi pamoja na wanasiasa wengine walikuwa wanataka kutumia jukwaa la kikanisa eneo la Mlima Kenya kupiga siasa. Hii inakuja wiki mbili peke yake baada ya Rais Ruto na yeye kuzuru eneo la Mlima Kenya. Ile ziara ya Mlima Kenya haikuenda jinsi ambavyo walikuwa wamepanga kwamba watu wa Mlima Kenya waweze kuchangamkia serikali. Kwa hivyo basi serikali ikaketi chini, wakaona kitu ambacho watakifanya ni waanze kupanga kupita kwa makanisa, wachangishe makanisa, wachangie makanisa pesa. Lakini sasa Oscar Sudi, gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Bwana Koti Moja, pamoja na wanasiasa zaidi ya 10, akina Sabina Chege, akina Wakuru, I think something like Wakuru, mnamo siku ya Jumapili tarehe 13 Aprili mwaka 2025 waliweza kunyimwa nafasi wasije wakawahutubia wananchi kanisani kipindi ambapo kuna mtetemeko wa kisiasa katika taifa letu la Kenya. Nyote mnaelewa kipindi ambapo nasema kuna mtetemeko wa kisiasa katika taifa letu la Kenya ni kipindi ambapo napata kwamba wale wanasiasa ambao wanaegemea kwa serikali wanachongoa upinzani, na upinzani na wao wakipata kipasa sauti wanachongoa serikali. Huo ndio mtetemeko wa kisiasa ninamaanisha. Oscar Sudi ni miongoni mwa wanasiasa ambao walikuwa wamealikwa katika kaunti ya Kiambu Githunguri Church kuchangisha pesa za kujenga kanisa, na kanisa hili linaitwa Githunguri PCEA Church ya walikuwa wanajenga kanisa, na ndio kipindi ambapo waliweza kunyimwa nafasi. Kunyimwa huku kwa Oscar Sudi nafasi na hao viongozi wendani wa Rais Ruto walikuwa wanasubiria waone jinsi ambavyo Oscar Sudi na viongozi wengine ambao walikuwa wameelekea eneo la Mlima Kenya watakavyozungumza. While it was largely expected that the political figures would address the crowd, this was not the case, as with the bishop making it clear they will also not be allowed to declare how much they have given towards the church construction. Unasikia wapenzi watazamaji, pastor aliwaambia kwamba hakuna kuzungumza kanisani kwa sababu tumegundua kwamba tunawapea nafasi, tukiwapea nafasi mnaamua kupiga siasa kanisani. Nanielewa wapenzi watazamaji? Tunaamua tunawapea nafasi, mnaamua kupiga siasa kanisani, mnarushiana cheche za maneno. Nanielewa? So wapenzi watazamaji, huyu mhubiri alisonga mbele, ama huyu askofu alisonga mbele na akatumia mfano wa mbunge wa Kapseret Town Oscar Sudi, jinsi ambavyo wana divert akili za wananchi kutoka kanisani wanawapeleka Wanapeleka akili zao kwenye ulingo wa siasa. Yaani wanasiasa wanaenda kanisani, wanahubiriwa, then wanasiasa wanaanza kuzungumza, unakuta kwamba wananchi mpaka wanasahau kile ambacho waliweza kuhubiriwa kanisani. Vile vile huyu mhubiri akaweza kumpoint Oscar Sudi na akamwambia kwamba hapa hatutangazi kiasi cha pesa ambazo mnatoa. Wewe kama ni rais amekutuma, leta pesa zake na bahasha yake, weka kwa kikapu uondoke. Simbo. Angalia hiyo kanda.
Kama vile mumeona mambo yanavyokuwa nchini na nini, kanisa hili la PCEA ndilo lilikuwa la kwanza kusema ya kwamba hatutaki wa politicians wazungumze kwa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu politician anakuja kama Sudi, ukimwambia asimame sasa, analeta mambo yote. Sasa yale ambao tulikuwa tumehubiria watu yanafanya nini? Na mimi nataka Sudi awe mzee wa PCEA, awe wa PCMF. Wewe si ndio? Si mnasema hiyo? Kwa hiyo tunaposema sio kwamba tunawapenda sana. We have a PCEA MPs, we have whatever, but when they come to the church, they just say thank you, we are happy, we are here. Hatutaki mambo ya kusema hii rais ni nini, hapana, rais anamevaa, hapana, hapana. Tunasema come worship with us and we shall be very happy. Sawa sawa. Alafu jambo lingine, Bwana Sudi, kwa sababu najua umekuja na pesa, usituambie ni ngapi. We fanya kuja na bahasha, hata kama ni ya rais, useme hii ni ya nani? Come on, ni ya nani? Ni ya rais. Au kama hii ni yako, useme hii ni yangu. Sawa sawa. Unajua Biblia inasema mkono wako ukitoa huu mwingine usifanye nini? Usisikie, usijue. Sasa that is very serious, si ndio? We don't want to come, we don't want to pay all the money we are going to pay to build that church, and then Jesus will say one day, wewe ulikwenda kujionyesha huko, si mimi ulikuwa unaonyesha. Sudi, unasikia? Mheshimiwa Sudi, I know. Bwana asifiwe. Tuna furaha na tunasema mmekuja. Sasa nitamwita Moradha aje aseme ni nani na nani wako hapa, na umesikia oka.
Oscar Sudi alikuwa ni chief guest alipoweza kuitwa ili kusimamisha wenzake ambao waliandamana na yeye kuchangisha pesa kanisani. Alionekana kunong'onezana na mhubiri angalau ampe ka chance, kanafasi kadogo kuweza kuhutubia wananchi, maybe aweze kuwaambia ubora wa kanisa, ila hakuweza kupewa hiyo nafasi kwa sababu nilipofuatilia kanda yote mzima hakuna mahala ambapo waliweza kupiga siasa kanisani. Huyu askofu mwenye anaitwa Reverend Kinyanjui alionekana mwenye yuko na hasira sana, aswa baada ya mbunge mmoja, I think atakana kwamba sisikii Kikuyu, nilipoangalia jinsi ambavyo huyu mbunge alikuwa anaonyesha ishara, kuna mbunge ambaye aliweza kusimama na akawaambia wananchi, tutangaze kiasi cha pesa ambacho tuko nacho, kwa sababu itakuwa ni vibaya tulete pesa tunyamaze, nikitoa 20 milioni nisiseme. Wananchi wakasema lakini huyu mhubiri Reverend Kinyanjui aliamuka kwa hasira, akaanza kupoint watu hivi, akaanza kuwapoint hivi walipokuwa, hata kama sisikii Kikuyu, I think alikuwa na point watu ambao walikuwa wanaitika eh. Na Oscar Sudi akaonekana anamnong'onezea Mhubiri angalau ampe nafasi ahutubu kanisani.
O nĩ mauga koguo ithuĩ tũkire no nĩ mauga. Mũrona atĩa andũ aitũ? Tuge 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 no nĩ mũhothi wa kani. Bwana asifiwe mchungaji. Mũhothi wa mũhothi tutiracira cira mtungatĩri tutiracira kuja hapa Mheshimiwa Sudi ili tuende kwa haraka kiasi, ili tuende kwa haraka kiasi. Tungeomba tufanye hivi, tutasalimia Mheshimiwa Sudi na mimi mnipatie bahasha, si ni kweli? Salamu hapa, bahasha wapi? Bahasha hapa. Na we want to do it faster so that it will be easier and quicker, Mheshimiwa Sudi.
So, yeah.
Ladies and gentlemen, why do you think Oscar Sudi, gavana wa kaunti ya Uasin Gishu, Bwana Koti Moja and other dignitaries who were accompanying Oscar Sudi to a fundraiser in Mount Kenya, Kiambu Githunguri, were denied the chance? Because as we speak, nimeweza kuona mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba ameweza kutoa ujumbe wa kushukuru Reverend Kinyanjui kwa kunyima wanasiasa nafasi kanisani. Kumbuka kwamba mahala ambapo wakina Oscar Sudi walikuwa ni constituency yake mama Gathoni Wamuchomba, na Gathoni Wamuchomba hakukuwa pale kwa sababu ukielewa hao viongozi wawili wako kwenye mirengo tofauti. Oscar Sudi yuko kwenye mrengo wa serikali, Gathoni Wamuchomba yuko kwenye mrengo wa Rigathi Gachagua. Jinsi ambavyo unaona hapo, Madam Gathoni Wamuchomba akasema hivi: "Thank you PCEA Gataiti and Githunguri a Presbytery for upholding decorum during today's church service. We must keep politics out of the church. Visitors who assist in church development must do so without lacing fundraisers with politics. Wageni kutoka Kapseret, you are 2 million escorted by 20 MPs and one governor was very well received. I hope it is clean money. Please come again. Same way, sisi ni wangwana." Huyo ni Madam Gathoni Wamuchomba ambaye ameweza kuvunja ukimya wake baada ya Askofu Kinyanjui kuwanyima wanasiasa nafasi. So Gathoni Wamuchomba yeye ameweza kusema kwamba Oscar Sudi aliweza kutoa shilingi milioni 2 pale kanisani. Nashangaa aliweza kujuaje kipindi ambapo mhubiri aliweza kusema kwamba pesa zisitajwe, kiasi cha pesa ambazo zimekuwa contributed zisitajwe kanisani. Why do you think huyu pastor aliweza kumzuia Oscar Sudi pamoja na wageni wengine wabunge zaidi ya 20 wasije wakazungumza kanisani? Ha? Hilo ndilo ninaomba tuweze kuangazia. Reason number one. Huyu Pastor Kinyanjui ama Bishop Kinyanjui ama Askofu Kinyanjui, kitu ambacho anataka ni sanity ndani ya kanisa. Wanasiasa wasigeuze ajenda ya kanisa, kwa sababu hebu niambie Mr. Eagle Ezra, mimi by the way ni Msabato, mimi huwa nashiriki kanisa ya Sabato, nimeenda kanisani, nimeshiriki kanisa ya Sabato. Tumehubiriwa, maybe tumeambiwa tuwe watu wema, tuache dhambi. Alafu baada ya kuhubiriwa, mwanasiasa anakuja akisema kwamba nao viongozi wa upinzani wasipewe nafasi katika taifa letu la Kenya. I think Hapo tutakuwa tumeweza kuleta kitu ambacho kinaitwa diversion. Tumeweza kubadilisha mawazo ya wale ambao walikuwa wamefika kanisani kutoka kwa yale mahubiri ambayo tulikuwa tumefunzwa tuwe watu wazuri, tuache dhambi, tena mawazo yetu yamerudishwa kwa siasa, tuanze kuchukia mrengo mwingine. Hiyo ndio ama hicho ndicho kitu ambacho mhubiri anata ama aliweza kutaka kiendelee kanisani, yani hakuna diversion. Unanielewa? Number 2, makanisa imefika penye makanisa hayataki kuonekana kwamba yanaegemea upande mmoja. Kivipi? Rigathi Gachagua yeye ndiye alianza kuzuiliwa kanisani na Jackson Ole Sapit asizungumze kanisani. Mnakumbuka vizuri, kuna kipindi kimoja Jackson Ole Sapit alisimama kanisani na akasema kwamba hakuna siasa kanisani, na akaomba makanisa mengine yaweze kufuata hivyo.
We ask now the teams that have been given opportunity to come forward. The rest will be giving in the tents and in the boxes that are designated. When the time comes for acknowledging all those who have come, we will do that. But also I want to give direction that from today on henceforth, in any Anglican congregation, and I thank God my bishops are here, there will be no opportunity for any political leader to have a speech in the church. We will mention their names, they will wave their hands, and if they so wish to speak to the congregants, it will be done outside of the sanctuary. And not only today, but in all our dioceses and in all our churches. May God bless you.
Kama mwanasiasa amefika kanisani atakuwa anaitwa jina lake, ana wave. So makanisa mengine nayo yakaanza kuiga huo mfano. Kwa nini? Hawataki kuona kwamba wanaegemea upande mmoja. Mfano, ukute kwamba wameweza kunyima upande wa upinzani nafasi wasizungumze kanisani, ila upande wa serikali wanaopea nafasi wasungumze kanisani. Hiyo ndio ama hicho ndicho kitu ambacho makanisa hayataki kuonekana kwamba wanaegemea upande mmoja. Number 3, makanisa hayataki kutumika kama jukwaa la kupiga siasa. Nanielewa? Imefika penye makanisa yameonekana ama yameona kwamba yalitumika kipindi cha kura zilizoweza kupita, kwa sababu tuliona wahubiri wakijitokeza na kuendorse President Ruto agombee kiti cha urais. Amefika serikalini, yale yote ama zile ahadi ambazo aliweza kuahidi makanisa kama vile ajira kwa vijana, ushuru utapunguzwa pamoja na mambo mengine hayajaweza kutekelezwa mpaka sasa hivi. Rais Ruto alionekana akisema kwamba serikali yake haitakuwa na mambo na handshake, akizungumza kutoka kwa pulpit. Lakini sasa hivi hayo yote ameyaweka kando, ameamua kufanya mambo yake. So makanisa hayataki kuonekana kama jukwaa la kupiga siasa, la kuendorse candidates kugombea viti. Number 4, ladies and gentlemen, na ya mwisho, makanisa hayataki kutumika kusafisha serikali au kusafisha upinzani tukielekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Nanielewa? Unajua kanisa ikikupea nafasi kanisani upige siasa, ni ishara kwamba ile kanisa imekwisha kuendorse kugombea kiti cha urais ama imekwisha kuendorse kupiga serikali msasa. Makanisa hayataki kuonekana kwamba yao ni ya kusafisha viongozi ili kugombea viti. Unapata kwamba kiongozi ni mfisadi, pesa ambazo maybe anaenda kuchangisha kanisani ameiba, wamepora, and that is the reason as to uliweza kusikia mtu ambaye anaitwa Gathoni Wamuchomba akisema kwamba nina imani kwamba hizo pesa ni safi. Unakuta kwamba mwanasiasa ameiba pesa anapeleka kanisani. Yaani kanisa ilikuwa inatumika kama kusafisha wanasiasa, wakileta pesa kanisani wanapigiwa makofi. Hicho ndicho kitu ambacho sasa hivi kanisa imeweza kufika na kusema kwamba hawataki kutumika kusafisha wanasiasa tukielekea katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Je, ladies and gentlemen, unaona kitendo ambacho kiliweza kuchukuliwa na huyu askofu ni kizuri? Oscar Sudi, Wakenya wengi walikuwa wanatarajia kwamba atapiga siasa kanisani, watapewa nafasi kupiga siasa kanisani, ila hawakuweza kupewa. What is your take? See you in the next video. Please leave me your comment. Sehemu ambayo huko, je, mvua inanyesha? Hapa mvua inanyesha tangia asubuhi mpaka sasa hivi. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.